Kwanza niambie maandalizi ambayo unayafanya kuelekea katika mchezo wa Alhamisi dhidi ya Young Africans. Young Africans timu yako ya zamani. Mashabiki wengi wanaleta complain kwamba Yanga anafunga goli moja moja. Manake bila shaka kocha ataenda kufanyia kuongeza nguvu katika idara ya ushambuliaji ambayo ina washambuliaji bora Jean Baleke, unamwona kuna Prince Dube. Wewe kama mwalimu wa golikipa, kitu gani ambacho umewaambia magolikipa wako kuelekea katika mchezo huu? Manake bila shaka kutakuwa na pressure kubwa katika idara ya ushambuliaji. Hiyo haikutishi wewe kwanza?
Mimi hainitishi, ni vitu vya kawaida. Kwanza Yanga ni timu kubwa na tunaheshimu kama ni timu kubwa, ina wachezaji wazuri, na hiyo sio sababu ya kuwa ati inafanya tu itutishe. Hakuna. Sisi tutapambana nao kadiri ya uwezo wetu, na kwa sababu pia sisi tuna wachezaji wazuri. Na sio ati ninawaambia nini makipa wangu kwa mechi hiyo, nawaambia hata kwa mechi zozote. Kwa sababu pointi za Yanga ndizo pointi za Dodoma Jiji, ndizo pointi za Tabora. So huwezi kusema kwamba labda nataka pointi za Yanga sana hata kuliko za Tabora. Mimi naweza sema kama tutacheza kadri ya uwezo wetu ili makusudi tupate matokeo. Najua ni timu nzuri na washambuliaji wazuri, lakini pia mimi na wachezaji wazuri na kipa wazuri. So tutajitahidi kadri ya uwezo wetu, Mungu ambaye atatupa.
Umewaandaje sasa kukabiliana na pressure? Manake pressure ya Dodoma Jiji na pressure ya Young Africans ambao wana mashabiki wengi, watakuwa na msukumo bila shaka kutaka idadi ya magoli mengi wakiwa katika uwanja wao wa nyumbani.
Ndio naona hizi timu kubwa mara nyingi zinakuwa na mechi ngumu kwa timu ndogo, kwa sababu timu ndogo kwanza huwa zinajituma kujionyesha kama kweli zinaweza, pia wanajisell. Kwa hiyo kwanza kucheza nazo timu kubwa ni motivation kwa wachezaji. Kwa hiyo ndio unaona timu mechi zao nyingi zinawalemea kwa sababu watu wanakaza ili kujionyesha kama kweli wanaweza. So hiyo kwanza ni motivation. Kabla mchezaji hajaambiwa, yeye mwenyewe anajua kitu gani ambacho anataka afanye wakati akicheza na timu kubwa. Tumecheza na Azam, nafikiri uliona mechi ilivyokuwa. Na hapa tumekuwa mazoezi, unaona makipa anavyoandaa. Hivyo ndivyo huwa tunajiandaa. Kwa hiyo ni motivation tosha kabla hujazungumza chochote.
Mimi nataka nijue ni changamoto gani ama ni nini tofauti kati ya timu kubwa kufundisha na timu hizi za madaraja ya kati. Umefundisha timu ya taifa ya Kenya kwa muda mwingi sana, ukifundisha wachezaji wenye profile kubwa, lakini kule Kenya umefundisha vilabu vikubwa Gor Mahia, Sofapaka ambavyo vimefanya vizuri, Young Africans umeifundisha. Kuna tofauti gani ukifundisha timu kama za madaraja ya kati, kwa maana kama Pamba Jiji na timu kama Young Africans?
Changamoto zipo kubwa. Lakini changamoto wewe kama binadamu lazima uziweke kifuani. Huwezi kuzitangaza. Jamani Yanga napata hichi, jamani Simba napata hichi, jamani huku Pamba Jiji ama Tabora huku sio mchezo, hauwezi. As a human being lazima kwenye maisha kuna shida na kuna raha. Kwa kuna vitu vingi ambavyo unavipata changamoto kubwa. Lakini vitu vingi ndio unaona wachezaji wengi wanatamani kuchezea vilabu kubwa kwa sababu wanajua maslahi yao ni mazuri. Unaona, lakini vilabu vidogo kidogo unaona maslahi yao kidogo ni ya wastani. So una changamoto nyingi kubwa ambazo zipo na huwezi kuzitangaza wala kuzizungumzia isipokuwa naika kifuani na kufanya kazi. Unapostahimili shida jua utapata raha, na unapokula raha jua utapata shida. Hivi ni vitu vya kawaida.
Kama kocha kiprofessional sasa, nataka kiufundi zaidi kwenye ligi yetu kuna makipa wengi, ukiacha vijana wako ambao Pamba Jiji, makipa gani wawili ambao wewe wanakuvutia kwa namna ambavyo wanacheza, wanafanya kazi yake? Unakaa sasa wewe kama kipa wa zamani, yani unasema bwana, mimi kipa fulani ananivutia kutokana na utendaji wake wa kazi, anakukosha, anakufurahisha.
Makipa wengi wapo. Makipa kigeni kwanza wameleta changamoto ambayo inafanya makipa wetu nao, makipa wa Kitanzania nao waanze kukatch up kwa sababu wanajua ni competition kubwa. So ni changamoto kubwa na pia ni motivation kwao kubwa ambayo kweli wanapojituma vizuri watakuwa na mafanikio. Na makipa wengi wapo wazuri wa Kitanzania, lakini nafasi ndio inakuwa ni ngumu. Cheki makipa walio reserve wa Simba, cheki makipa wa Yanga walio reserve, makipa wazuri, lakini nafasi ni moja, ndio that is why unaona. Lakini ni changamoto nzuri tu ya kuona kweli kama anaweza pambana na mimi pia nikafikia kiwango kile.
Mwalimu wa timu ya taifa Hemed Morocco amesema Tanzania kwa sasa tuna shida katika eneo la golikipa. Wewe kama coach, comment yako katika hiyo ni sahihi? Ni kweli tuna shida ya goalkeeping katika ukitazama?
Naweza nikamuunga mkono coach Morocco kwa lile ambalo analitazama, lakini pia kuna vitu ambavyo Ambavyo vinachangia labda vinapelekea ambavyo makipa labda wasionekane kama ni makipa bora.
Vinapelekea
Cheki makipa wa Kitanzania wanazodakia timu za Kitanzania. Cheki zile timu kubwa makipa wao ambao wanadaka. Alafu cheki wale makipa wa Kitanzania ambao wako marizavu kati ya timu ya Azam, Simba na Yanga. Cheki wale makipa ni wazuri sana, lakini hawana nafasi yoyote ya kucheza. Na huwezi selektiwa timu ya taifa ukiwa uko kwa bench, ni ngumu. Coach Morocco anataka kuone wakati una perform. Ndio that is why kama unaona kwa kipa wa Kitanzania anaweza kuambia Amos Yona, nimemchukua mimi for all one month. Kwa mechi 4 akawa kipa bora mechi 2 na akaenda national team. Je, wa Kitanzania wengine wakipata nafasi na wapate mazoezi kama unayoyafanya watakuwa wako wapi?
Mbali sana.
Bas, that is, hiyo ndio changamoto kubwa.
Mimi nataka sasa nifahamu ile kocha, maana wewe umefundisha klabu kama Yanga. Unakuta katika mashindano yote kuna mashindano mengi FA, sijui labda ngao ya jamii, ligi, kuna michezo mingine ambayo unacheza. Unakuta mpaka sasa hivi katika michezo yote unakuta labda kacheza Diarra au kacheza Kamara. Kwa nini kuna mechi ambayo unaona hii Young Africans labda ana nafasi ya kushinda hata goli nyingi? Yaani kwamba timu hii haiwezi kumsumbua Young Africans, lakini bado still anatumika golikipa Diarra.
Nafikiri mara nyingi makocha wanataka performance ya kushinda. Na unacheki kama wanavyozungumza ni kweli ambapo nafasi lazima wapewe watu wengine kwa hizo mechi kama za FA, lakini makochi wengi sana wanaogopa kulose, na ukiogopa kulose ndio inakufanya sasa usiweke kipa mwingine. Lakini kimimi mfano ninakuwa na makocha ambao mimi nimekuwa nao, napenda sana mechi za FA za nini za nini, wanadaka makipa wengine kimimi, ili makusudi wapate advantage. Hata huyu akipata injury ama yuko timu ya taifa na tunatacheza, hatuna pressure. Ndio that is why kimimi wanapenda sana. Nimekuwa Tabora nimefanya hivyo, nimekuwa Mtibwa nimefanya hivyo, hata Yanga alikuwa tukibadilisha sana kumshauri coach, ili kwa sababu unapomshauri coach anapokubali ni sawa, siwezi kumlazimisha.
Kwa nini ile wewe ilikuwa ni rahisi sana kipindi, nadhani ni kipindi cha Nabi, walikuwa wanabadilika, unakuta labda leo Msheli labda nini. Ilikuwa rahisi kiasi gani Nabi yeye kuweza kukubali kubadilisha?
Kwa sababu anaona ninavyofundisha na mimi nampatia maoni. Kwa hiyo pia anayakalia na anayafanyia kazi. Siwezi kumlazimisha, lakini yule ni kocha wangu mkubwa, lazima ninaweza nikamshauri tufanye hivi ama tufanye hivi coach. Tumpe advantage huyu, tunampa advantage. Anachunguza mwisho anaona ni ukweli, so anatoa hizo nafasi. So mara nyingi makocha sisi wa makipa wengi tunakuwa waoga. Kocha anapopanga basi siwezi kumpatia shauri lolote kwa sababu unaona labda nikifanya hivi lakini unaweza mshauri wazo zuri ambalo likaleta results. Naweza kupatia mfano, kuna mechi moja mimi nikiwa Tabora tulicheza na Dodoma kwao usiku saa 1. Na mimi nikamwambia coach Goran tujaribu kubadilisha kuweka kipa mwingine reserve. Aliperform mpaka watu wakashangaa. Kwa sababu wanavyofanya mazoezi mimi hapa nawaona na najua huyu akipata perform mechi 3 2 atakuwa kipa mzuri. Sasa ukiondoa hiyo hofu basi makipa wengi wa Kitanzania watakuwa wanaendelea mbele.
Kocha Razak Siwa, tumalize na hili. Kwenye modern football makipa footwork ni kitu cha muhimu sana. Na moja kati ambacho kitu ambacho kinawapa thamani sasa hivi magolikipa wengi sana ni footwork. Ukiangalia golikipa kama Diarra, ukimwangalia mtu kama Kamara footwork, namna ambavyo anacheza na goli lake.
Ni kweli, lakini kwa kiwango walicho nacho wakicheza na timu ndogo lazima footwork zinaonekana, kufa kupona 100%.
Wakicheza na timu ndogo.
Lakini kwa kiwango kikubwa, angalia African Cup of Nations, makipa waliocheza vizuri kwa miguu ni wangapi?
Wachache.
Basi kulingana na kile kiwango vile kilivyo. Lakini unapopata timu ndogo haina lolote, mimi naweza enda mpaka katikati without pressure. Lakini ukipata timu ambayo iko kwenye kiwango top, hauwezi kufanya mambo yoyote yale ya kuwa tena kata kufanya nini. Lakini modern football ni kweli makipa lazima wacheze kama last man. Lakini nategemea hasa basi quality ya mechi.
na nani unakutana naye, Kwa sababu labda unakuta Simba Yanga anakutana na Ahly, kipa hawezi kufanya sana hivi.
Uwezi. Na mimi sio kwa kudanganya. Just think, angalia alafu utaona. Al Ahly Simba wanacheza, alafu Al Ahly wanacheza na Tabora, utaona ambapo kuna
Hapo hapo tumalize. Unakuta kwa nini wale makipa wengine ambao kama Onana anavyocheza labda Manchester, anakuja kucheza national team, labda Ronwen Williams anavyocheza vile, unakuta hata kwenye michuano hii ya labda ya Afrika wanacheza vile vile.
Na ndio nikakwambia confidence inakuwa ni kubwa. Mfano Yanga Simba wanacheza mechi za kimataifa, wanafika paka kwenye group stages. Leo Cheza na timu ambayo iko ndogo Premier League, una expect kwa nini usifanye unavyotaka?
Tayari ile unakuwa na
confidence. So vitu vyovyote ni confidence. Ukiwa na confidence unacheza vyovyote unavyotaka.
Bwana, shukrani sana. Ujumbe wako kwa mashabiki wa Yanga, mashabiki wako wa zamani. Alhamisi unakutana nao.
Tuombe Mungu. Mwenye kucheza vizuri atashinda.
Mbona tuombe Mungu kocha?
Yes, tuombe Mungu. Kitu chochote unachofanya, tamba, fanye nini, ringo, fanye nini, Allah ndio kila kitu.
Inshallah.
Asante. Asante.